Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, hebu tuanzie hapa. Unajua kila nchi ina taratibu zake. Of course, kila nchi ina utamaduni wake ambao always upo. Sasa kama ulikuwa ufahamu, taratibu ziko nyingi sana Tanzania for this around, na taratibu zetu ni kwamba kijana lazima uoe, of course, kijana lazima uwe na familia. Ni taratibu ambayo ipo Tanzania na utamaduni wetu hivi bwana. Kijana lazima ufanye kazi. Yeah, ni utaratibu ambao umewekwa Tanzania na kila mtu anautimiza huo. Beautiful thing ni kwamba Tanzania pia sheria hizo watu wanaendelea nazo, lakini kama nakumbuka vizuri ni kwamba sasa hivi michuano ya kombe la dunia inaendelea kule Qatar, iko hatua ya robo finali, si ndio? Wakati michuano inaanza kulikuwa na taratibu nyingi sana ambazo watu waliziweka ikiwa kama nchi mwenyeji wa kombe la dunia. Moja ya taratibu ambazo waliziweka wao na sheria zao ni kwamba huruhusiwi kunywa pombe ukiwa uwanjani au vibana, lakini pia sio tu kunywa pombe, huruhusiwi pia kulala na mtu ambaye sio mpenzi wako ukiwa sehemu hiyo, lakini pia huruhusiwi kuvaa nguo ambazo ni fupi sehemu hizo. So ilikuwa ni taratibu ambazo nchi ya Qatar wao waliziweka, lakini pia ulikuwa huruhusiwi kusupport mapenzi ya jinsia moja ukiwa Qatar. So lazima ufahamu hilo, ni kwamba kama ni kwa vizuri ni kwamba haki kwa upande ule pale ilikuwa haipo, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kila ambacho kinafanyika, lakini wao Qatar walichukua, walisimamia ule msimamo wao kwamba ukiwa hapa bana huruhusiwi kufanya vitu vyote hivyo. Of course, a beautiful thing ni kwamba watu walitii na kombe la dunia likaenda kufanyika, na mpaka Desemba round timu zimefuzu. Ukizingatia Brazil wamefuzu, yeah, timu kama Argentina wako hatua ya of course quarter final, lakini pia wapo England, yeah, Ufaransa, Ureno, Morocco kutokea Afrika imekuwa timu pekee ambayo ipo pia kwenye hatua hiyo. Beautiful thing ni kwamba michuano hii pia itaendelea siku ya Ijumaa. Sasa tukiachana na huko ambako sheria zilifuatwa na kila mtu akaona okay, if nataka kwenda kuangalia kombe la dunia basi you must lazima niweze kutii hizi sheria au vibana. Asacha nikwambie kwamba Indonesia wao bunge lao limepitisha, limeidhinisha of course sheria mpya inayokataza mtu yoyote nchini humo kuwa na mahusiano nje ya ndoa. So if umeoa you must tulia kwenye ndoa yako. Ukienda nje basi wewe inakupa ugumu wa kufungwa jela mwaka mmoja. Hiyo ni sheria ambayo imepitishwa nchini Indonesia. So mwanandoa uruhusiwi kuwa na mchepuko. Ukiwa na mchepuko ni jela mwaka mmoja au kifungo cha kwenda gerezani mwaka mmoja. Hiyo ni sheria ambayo Indonesia ameweka. Sijui Tanzania ingekuwaje kama tu Tanzania wangeweka hiyo sheria. Sipati picha, lakini acha tuendelee kuenjoy muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.